Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV. Ndugu yangu usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Babu Bidabida kuanzia leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yuko Mbeya, sehemu moja wanapaita Kyela. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Basi babu ametua Kyela kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wale wote wakazi wa Mbeya na vitongoji vyake, basi mnashauriwa kufika kwa Babu Bidabida na kumpigia simu kwa namba za simu zifuatazo 0692008383 kwa msaada zaidi. Pia tumebeba dawa za mivuto za biashara, dawa za mivuto ya mwili pamoja na kazi, na tumebeba dawa za kisukari, maradhi ya moyo, figo, ini, maradhi ya UTI, matatizo ya malaria sugu na matatizo yote ya kiafya kwa binadamu inayoitwa diabetes remover. Pia vile vile usisahau mafuta yetu ya ajabu ambayo yenye kumpatia mtu mvuto na kutibu maradhi yote kasoro uzee na uhai. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mafuta hayo ni yenye mafuta ya kipekee kabisa na yenye uweredi wa hali ya juu kabisa kabisa. Na pia usisahau tumebeba dawa ambazo za nguvu za kiume kwa wale wenye matatizo na wanaosumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume. Usisahau basi tutafute kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa pamoja hapo. Pia kwa wale wenye matatizo na dhiki, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wanaotafuta kazi na hawafanikiwi kupata kazi, na wale wanaotaka matego ya shamba, wanaotaka matego ya nyumba, wanaotaka mazindiko, wanaotaka kila aina kwa kupitia tiba mbadala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi vile utakavyo ndivyo vitakavyokuwa. Ila leo tuangalie kitu fasaha zaidi na zaidi. Ukihitaji kumfunga adui yako ambaye anayekufatafata kila mara, ama mdeni wako anayekufatafata na anayekusumbua, au unafahamu kabisa huyu ni ananichukulia mimi mke wangu, ama huyu ananichukulia mimi mume wangu, unamfahamu, basi chukua jina lake liandike. Chukua kitu chenye ncha kali, andika jina lake chini ya ardhi. Ukishaliandika vizuri, chukua maji yako na chupa yako ya kawaida, mfano kama maji haya ya kawaida, tia kwenye chupa, hata kama maji safi tia kwenye chupa yako. Baada ya hapo, lile jina lichote, zile herufi zile, kila herufi moja ichote kwa kutumia kitu chenye ncha kali, mfano kisu au mkuki, tia kwenye yale yale maji. Ukishamaliza hapo, chukua wenye tunaita kwa kule pwani tunaita shubiri au arovela, lile konyo lake, kata kipande, tia humo kwa manuizi ya kumfunga huyo adui na kwa manuizi ya kuto kuongelewa vibaya. Dawa hii ni mzuri kwa mazindiko pia. Baada ya hapo, nenda kazike kabulini au nenda kazike njia panda. Hakika anayekusumbua hato kufuata tena na mtu yoyote yule. Zindiko hili pia ni zindiko kubwa sana sana. Ndugu yangu, kwa maelezo zaidi basi usijali, fika ofisini kwetu Buza kwa Mama Kibonge, uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida. Tupo karibu na Nyabantu Kawoshi ilipokuwa Gaddafi Square zamani, tuko hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tiba zote zinapatikana na fasaha kabisa kabisa. Usisahau elimu hii unaipata kwetu na pia unaipata kwa Uthman Khan TV, sio kwingine pekee. Wakazi wa Mbeya na vitongoji vyake, nimebeba dawa zote. Kwa hiyo mwenye shida hatutafute kwa 0692008383 Kyela Mbeya pamoja na Mbeya mjini, tutakuwepo wote, muje Kyela kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bye bye. Niwatakie maisha mema na makazi mema huko mlipo na furaha tele. Usisahau kucomment hapo chini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawajibu. Bye bye.